Hiyo hofu hiyo.
Ya kuogopa kifo? Wewe kila mtu anaogopa bana.
Sasa anaongeaje maneno haya? Hebu msikie vizuri Fido Vato naye. Mbona ana mambo ya kimieusho? Mimi nimemind.
Kuchangia jeneza lako linuliwe na sanda. Kwa hiyo wengi ni wanafiki, huwa wanapenda watu wafe. Kwa hiyo hata mimi nina mpango, nataka niachie album, lakini nataka nife kwanza. Nikifa ndo mtanitangaza nyie. Yaani watu wanatangaza vifo kuliko single. Haujui hiyo? Oh, yani kwanza yani nikifa nitapostiwa na kila mtu ataposti RIP. Nikitoa ngoma haipostiwi. Unaelewa?
Ndio.
Nikifa lakini kila mtu ataposti RIP Fido Vato, lakini ukitoa single haipostiwi. Kwa hiyo unajua kabisa watu ni wengi, ni fake love.
Kwanza.
Anataka kufa.
Afe kwanza ndo achie album.
Afe tu.
Hivi unaweza kuachia album ukifa au utaacha wosia kwamba guys nakufa mtaniachia album yangu?
Si hatuna shida. Ah, mbona watu walokufa wengi wasanii bado wanatoa ngoma. Smart sasa hivi Michael Jackson naye inakuja ya movie yake.
Lakini sasa sisi tunajua ni movie wanaigiza maisha alikuwa anaishi yeye. Anyway, still tuko na Fido Vato. Unajua Fido Vato pia nishai kumsikia akisema kwamba kuto kutritiwa vizuri kwenye na industry na wadau mbalimbali wa sanaa Bongo ndo kulipelekea Geez Mabovu kuingia kwenye stress, unaelewa pressure fulani hivi ambayo haikuwa vizuri kiasi kile. Sasa tumeona tuende mbali zaidi, tumuulize Fido, hivi hii swala la kutokuwa treated vizuri na industry ya music Tanzania ilitokea kwa Mabovu tu ama ni utaratibu ambao upo kwenye industry kwa ujumla?
Kubwa sana, sio kwa ajili Mabovu, kwa wasanii wengi tu kubwa sana, au ambao pia wanajitahidi kurudi sasa hivi wote. Kuna radios ambazo zilikuwa za run music ambao ukataa kufanya nao kazi wanakushut down. Ndio mimi sijui wewe unasema watu wanaongopea kwa ukweli, sijui mimi siogopagi kitu wowote, naelewa jomba. Kuna radios ambazo zimefanya sababu ya MC wakafa, wengine MC wakapelekewa kuwa na stress, wakawa walevi kutokana. Kuna radio ambazo zilikuwa zina power media ambao ulikuwa ukikataa tu kufanya nao kazi au ukaenda kinyume na wao wanavyotaka, wako tayari kukushut down wewe, kumpandisha mtu mwingine ambaye anawasikiliza. Kwa hiyo muziki Tanzania pia kuna muda uliharibika, lakini kwa sasa sidhani kama wataweza, mtu yoyote anaweza kumcontrol msanii, sababu media ni nyingi, social media ni nyingi. So hamna mtu anategemea media moja. Hiyo ilikuwa ni zamani, imetuulia wa MC zetu wengi. Kwa hiyo kuliongelea swala kama hilo, mimi siwezi kuona kama ni baya, ni ukweli, na mimi ni hip hop, so I must say that, na my friends wamepitia hizo njia. Kwa hiyo cost nyingi pia inatokana na hizo media.
Niko.
Ni kazi ya sanaa.
Kanini yako?
Kazi ya sanaa.
Ah.
Ni kazi ya sanaa.
Hizi zilizo play ni ngoma mbili au moja hii?
Mbili tofauti. Hapo ni verse ya Alikiba kwenye Gere na ni verse ya Alikiba kwenye Buju.
Kweli?
Ehe, Buju na Gere.
Mimi kajua dude moja hili.
Hamna, mawili tofauti hapo.
We.
Sure, I'm telling you. Sema producer ndo mmoja na aliimba hizo verse zote mbili ni mmoja.
Ah ah.
Yani producer mmoja na aliyechapa hizo verse zote mbili ni mmoja. Producer ni S2kizzy, msanii ni Alikiba.
Ala. Kwa ngoma zao kivyao vyao.
Kivyao. Na ni wamiliki halali. Sasa umeona mpaka wewe umeshtuka umesema kwamba hizi verse mbili ama moja ni verse mbili tofauti isipokuwa zina mfanano. Na uzuri ni kwamba wadau wana masikio bana, wanasikia na wakisikia wanaelezea kile ambacho wamekisikia. So kumekuwa kuna mjadala mkubwa tu ambao umeibuka kwamba Alikiba amefanya kile alichokifanya kwenye Gere kwenye hii kazi yake mpya na Mbosso Buju. Shanifahamu. Sasa tukaona isiwe tabu. Producer ndo yule yule. Tumcheki producer atuambie kwamba kwa nini anahisi watu wanasema hizi zimefanana?
Zombio.
Kwa nini na hizi complain kaziona anahisi kitu gani kipo hapo?
Sio wanahisi. Kwa nini zinafanana? Kwa nini vitu vifanane?
Kwa nini vifanane eti zombie?
Eti.
Ni mimi ndo nimefanya, yani sio kwamba nimemuiga mtu, sio kwamba nimechukua kitu cha mtu, no. Production zote ambazo ukiangalia Over nimefanya mimi, ukiangalia Gere nimefanya mimi, ukiangalia Ibuju pia nimefanya mimi. At the same time wasanii walioimba kwenye Over, walioimba kwenye Gere ni wale wale. That's why watu wanasikia vitu vingi viko the same, lakini pia sound ya beat, sound kwenda aina hiyo ni aina ya muziki ambao mimi nilikuwa nataka kuintroduce. Nilikuwa nazo nyingi sana, lakini ni the same sound ambayo inaweza kusema inaitwa Afro mwambao au Afro Coast. Ukiangalia unasikia drums za Afrobeat, lakini sound za juu zinakuwa zinasikika kama za Kiarabu, za Coastal hivi za nini, ndio maana inaitwa hivyo Afro Coast au Afro Mwambao. Kwa hiyo ni aina ya muziki, lakini mara nyingi sana nyimbo za Coast nyingi zinakuwa ni slow, unakuta like Taarabu nini na nini, lakini nimejaribu kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikafuse na muziki wa Afrobeat pamoja na Coast vibe pamoja na Bongo Flava, ndio kinatokea kitu kinaitwa Afro Coast au Afro Mwambao. Kwa hiyo ni aina fulani ya sound, aina fulani ya genre ambayo ipo. Kwa hiyo watu kuongea ni kawaida, kwa sababu at the end of the day watu wameumbiwa kuongea.
Lakini hizo ni nyimbo zote tofauti, ila ni aina moja ya sound. Kwa mfano unaweza ukasikia mapiano, zote zinasheka, zote zina tempo moja, zote zina nini. Watu wamekuja kukubali kwa sababu wamekubali kwamba hii ni aina ya muziki inaitwa mapiano, kwa hawezi kusema zinafanana, lakini ukifuatilia unagundua zote zinafanana. Ukija kwenye muziki kama wa hip hop, sometimes drums zinaendana na nini, lakini ni aina moja ya muziki. Kwa hiyo hiyo ni aina ya muziki inaitwa Afro Coast au Afro Mwambao. Kwa hiyo ni kawaida, so kitu cha ajabu.
So S2kizzy mjanja mjanja sana. Afro mwambao.
Si ndo Afro Costi.
Ipo na mpya hii.
Costi ni mwambao.
Ah ah, sisi ndo amejiongeza.
Yaani ku translate.
Eh, yani Afro mwambao fulani.
Afro mwambao.
Amtaki cha ule nipigeni yenu.
So doze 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 guys, hii ni genre ya muziki. Kwa kusikia kufanana kwake ndo aina ya muziki ndo uko hivyo guys. Kwa so tu pole.
Eh, noma.
As speaking of collab ya Alikiba na Mbosso, ni collab ambayo watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana, walikuwa wanangoja kuona itakuwaje na ni nani atahusika kwenye productions na vitu vingine kama hivyo hapo. Zombie Pap huyo hapa amehusika. Ilikuwaje mkubwa ukapata nafasi ya kuhusika kwenye collab ambayo watu walikuwa wanasubiri kwa hamu?
Inatokea ndio music is all about watu connection na nini, watu kuconnect, watu ni Watanzania, kwa kukutana studio kufanya kazi ni kitu kikubwa, kwa sababu wote hao ni wasanii wakubwa, lakini ni watu ambao wanakubaliana, wanaheshimiana, lakini na mimi pia naheshimiana nao, tunakubaliana. Kwa nyimbo ya Buju imekuja, alianza Alikiba by the way, alifanya, ilikuwa na verse mbili. Mimi nilikuwa napenda sana verse ya pili ya nyimbo ya Buju ambayo nadhani ipo haipo, nadhani kuna siku nitawasikilizisha watu waisikie kama exclusive. Kwa baadaye Mbosso akaja akasikia, akaja baadaye Mbosso akatakiwa kuwekwa verse kwa sababu alikuwa ashaongea na Alikiba na kila kitu, alikuwa na plan ya kufanya kazi. Kwa baada ya kusikia Buju akaona itafaa nzuri, na tukaona ni collab ambayo itamechi vizuri kwa sababu ina fit kote kuwili. Kwa Mbosso akaja.